Hali gani mpenzi mtazamaji wa WinWin Online TV, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa kabisa, sio mwingine ni Nadhira Rashidi. Leo napenda nikufundishe dhana ya msamaha. Dhana ya msamaha. Msamaha unatokana na toba. Tunafahamu pia kupitia vitabu vyetu vya dini, upande wa Wakristo pia, upande wa Waislamu pia, tunajua neno toba linapatikana pia kwenye vitabu vya dini. Kwanza kabisa ninachopenda kuzungumzia hapa, tunajua watu wengi tunakosea, tunakosewa na tunakosea pia. Lakini mtu anapokuja kugundua kakosea, akafanya toba ya msamaha, husamehewa pia. Vivyo hivyo kwa sisi binadamu tunakoseana. Kwa hiyo ni vyema mtu anapojua nimemkosea Juma, nimemtendea kitu ambacho sio, hapo akafanya toba, akaenda kumwomba msamaha, hiyo toba yake pia Mwajuma anapoenda kuipokea inakuwa ni jambo zuri. Na ni vizuri unapotoa msamaha, toa kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu. Usitoe tu msamaha alimradi kumfurahisha yule Juma aliyokuja kukuomba msamaha wewe, kwamba nikimsamehe hata juu juu ataelewa. Kumbe wewe angali moyoni mwako bado umetunza kile kinyongo. Hiyo haipendezi. Hata Mwenyezi Mungu huo msamaha wako hataupokea. Unapojua kwamba umekosea, ukajikweza na ukatubu kwamba, kwa mfano mzuri ambao ninapenda nizungumzie hapa, Mwajuma kaniibia hela yangu mimi, pesa yangu mimi, kaingia ndani kwangu, kachukua pesa yangu. Lakini nilipokuja kuuliza, Mwajuma aliruka. Akasema kama mimi sikuchukua ile pesa. Kumbe angali ile pesa kaingia kweli na amechukua. Lakini huyo huyo Mwajuma anapoenda kukaa katafakari, akajua kwamba Asha katafuta pesa yake ameikosa. Lile anaanza kujuta, yani ukianza kujutia kile kitendo ulichokifanya, kuona Asha kahangaika kutafuta pesa yake na hajaipata, angali wewe umechukua kweli. Moyo unavyoanza kukusuta, tayari unaanza kutengeneza ile mazingira ya kwamba acha niende nikatubu mbele ya Asha kwamba nimechukua ile pesa kweli, nikamweleze ukweli, nihitaji msamaha. Yani hapo utakuwa unahitaji ile toba tayari, kwamba ukafanyie toba ili Asha akusamehe. Kwa hiyo basi hata wewe Asha unayekuja kuambiwa kwamba niliteleza kweli, ile pesa uliokuwa unaitafuta nilikuwa nayo mimi, kweli nilichukua. Mtu kama yule pale anastahiki kusamehewa. Tujifunze kusamehe kwa watu ambao wanatukosea, kwa sababu sisi sote ni binadamu, leo na kesho tunateleza vile vile. Kwa hiyo tujifunze kusamehe. Mtu anapokuja kwako akakuangukia miguuni, kweli nimekosea, msamehe. Ila sasa huwa msamaha naomba utoe kwa moyo mmoja. Usithubutu kumsamehe mtu kwa kinyongo. Hata Mwenyezi Mungu hata kufungulia ile milango ya baraka. Unapotoa msamaha, jifunze kutoa kwa moyo mmoja. Unaposamehe, kitu cha kwanza unakuwa huru. Msamaha humweka mtu huru. Ukibeba kinyongo, hata mwili wako utakuwa mzito. Utakuwa mzito, hata sura yako itakuwa imekunjamana kwa sababu hutokuwa na ile furaha. Lakini unapojaribu kutoa ule mzigo kwamba ni basi nimemsamehe, maana hiyo unatoa ule mzigo wa dhambi au ule mzigo uliokuwa unakusumbua. Vivyo hivyo utaona hata mwili wako umekuwa mwepesi. Mwili wako utanawiri, hata kama ukioga kweli ukapaka mafuta kweli utanawiri. Kwa sababu kile kitu kilichokuwa kinakusumbua wewe tayari umeshakitua. Kitu cha pili, unapomsamehe mtu unafungua, yani unakuwa unakaribisha mafanikio. Na sio tu kukaribisha, utaanza kuwa na mafanikio. Hii napenda nizungumzie kwamba unapokuwa umemsamehe mtu tayari utaanza kuwaza vitu vya mbele. Kwa sababu unapokuwa na kinyongo bado utazidi kuwaza kile kile kitu kwamba fulani alinifanyia hiki kitu, maana hiyo siwezi hata, yani mawazo yako yote hutaweza kumove Utoke one step kwenda step nyingine, hutaweza. Maana hiyo basi, unapokuwa umesamehe pia unakaribisha milango ya mafanikio na pia utafanikiwa. Hata kama ulikuwa unafanya biashara zako. Naweza nikatolea huu mfano. Leo umekosana na Mwajuma, kesho aidha wewe ni rafiki wa Asha, umekosana na Mwajuma, lakini nyuma ya Asha au nyuma ya Mwajuma kuna Abdalla pia. Sasa una kazi zako za kibiashara, na hizo kazi za kibiashara zinastahiki upite kwanza kwa Juma, ili kusudi Juma akufanyie connection pia kwa huyu Abdalla. Sasa utabaki una hofu kwamba huyu mtu mimi sisemi naye, sisemezani naye, nitaanzaje? Alafu ukijumlisha na kile kinyongo ulichomwekea, huoni pale unapoteza kitu, yani unapoteza ile mafanikio yako unayafanya yasifike, yani yasiende kwa muda unaoutaka. Yani utakuwa unajirudisha nyuma. Lakini ukisema kwamba ngoja huyu Juma nimsamehe, kanikosea, kaniomba msamaha, sawa, ngoja nifunguke, nimsamehe. Na ukisha msamehe, yule Juma atakuonyesha ile connection kwa Abdalla. Huoni hapo utakuwa umetengeneza mafanikio? Maana hiyo tusikae na vinyongo, tusikae na vinyongo ndani ya mioyo yetu, tujifunze kusamehe. Tunapofungua milango ya, unaposamehe unafungua milango ya baraka. Unaposamehe pia mwili wako unaofanya unawili, yani ustawi vizuri. Kitu cha tatu ambacho ninaweza nikazungumza, ukisamehe unaweza ukawa huru. Ukawa huru na ukawa na amani pia yenye kudumu ndani ya moyo wako. Kwa sababu usipomsamehe yule aliyekuomba msamaha, utabaki kuwa na dukuduku ndani ya moyo wako na hutoruhusu kusema kwamba ufanye yaliyo mazuri. Hiyo haitawezekana. Kila siku wewe utakuwa wa kunung'unika, kila siku wewe utakuwa, yani hutakuwa unawaza vile vitu vya kusema kwamba tuungane kwa pamoja, nimemsamehe fulani, to move on, tufanye vitu vya mbele. Basi vitu vinavyohitaji muda mwingine unavyomsamehe huyo adui yako, mnaweza mkafanya vitu ambavyo vikaonekana hata kwenye jamii kwamba kumbe uwepo wa yule ulikuwepo. Maana hiyo basi hata kushirikishana mambo yenu mtashirikishana, kwa sababu kila mmoja wenu atakuwa na ule uwazi kwamba nimepata hiki kitu, au leo nimepata hela fulani, nataka nikamshirikishe na fulani aongeze kiasi cha pesa, tuanzishe biashara kuuza viatu. Na ukashangaa ukapata kweli mkaanza kuuza viatu, na viatu kweli mkaanza kufanya biashara. Tunasema biashara ikaanza kutoka, biashara ikaanza kuonekana, ukaanza kujulikana kweli Juma Juma viatu, Aisha Aisha magauni, Aisha nguo yule. Umeona? Hapo tu kwa sababu ya msamaha. Msamaha una connection nyingi, na unavyoruhusu msamaha ndivyo unavyoruhusu mafanikio katika maisha yako pia. Hilo naombeni mlitambue. Kwa hiyo msamaha una pati nyingi, na msamaha una mafanikio mengi, na msamaha humweka mtu huru, hata asimame mbele za watu aongee, hata mbele ya adui yake alokuwa tayari aishakuwa adui yake, kwamba nina uwezo wa kuongea kitu fulani kwa sababu sasa hivi niko huru. Kwa sababu mnaweza kuwa mmeenda hata kwenye tamasha, lakini ukaalikwa kwenda usimame uongee mbele ya adui yako akiwepo, ukashindwa kuongea, kwamba naweza nikaongea hiki kitu ikajulikana fulani ndo nimemwambia au ndo nimemrushia dongo, kumbe hapana. Lakini kama angali mshasameheana, una uwezo wa kusimama na ukazungumza kwa kujiamini. Msamaha ndivyo unavyotakiwa. Msamehe mtu kwa moyo mmoja na maisha yaendelee. Mpenzi mtazamaji, kwa leo naomba tuishie hapa. Najua utakuwa umenielewa. Kama mwenye kushika mbili pia utakuwa umeshika, Kama kujifunza utakuwa umejifunza kwa kiasi fulani. Nashukuru sana kwa kunitegea sikio lako na kunitazama. Asante, na usisahau pia kusubscribe on YouTube. Tunapatikana kwa jina la WinWin Online TV. Instagram pia tunapatikana kwa WinWin Media underscore Africa. Tukutane tena siku nyingine. Asanteni.